JR.
Yes, niambie ndugu yangu.
Bana, mechi ya pili mnapata pointi 6. Mnakaa kileleni pale.
Ya, tunasogea juu. Ya, tunasubiria nini kinatokea sasa hivi. Tunaangalia kwa chini wanataka nini sasa hivi. Baridi ni kali sana huko juu. Ya.
Mnahitaji koti.
Ya, sasa hivi ndugu yangu tunahitaji majaketi, makoti. Yaani sasa hivi baridi huku ndani huku juu. Mungu atujalie tu atufikishe salama kwenye mwisho wa msimu.
Viwango vya wachezaji kama Jesus Moloko ambaye amefunga bao, labda unakizungumziaje? Maana katika mchezo wa kwanza uliwatazama na leo umewatazama kama Juma Shabani, lakini na mtu kama Yannick Bangala, unazungumziaje kiujumla performance yao?
Laza sasa hivi GSM watende yake kabisa. Yaani wa GSM Mungu awajalie kwa kila jambo. Wametufanyia, wametuletea wachezaji ambao kikweli ndio tunawahitaji. Yanga haijalishi anashinda ushindi wa aina gani. Yanga sasa hivi kocha wetu hapati shida. Yaani kocha hata wewe au mimi, kazi yako meneja akupa jezi leo tunavaa jezi za njano. Unakuja unamwaga hapo wagombania wachezaji.
Ndio.
Yaani sasa hivi anayepata jezi ndo mchezaji anaanza. Sio kama zamani, lazima aanze fulani. Sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi GSM umeleta wachezaji wengi ambao na viwango vinafanana, ambao viwango vya level yetu vya ligi yetu. Wanachukua jezi, kocha anachukua jezi, profesa. Yaani profesa anachukua jezi anaweka begani. Akifika anamwaga, jamani gombanieni, atakayekosa ataniambia, anakaa kwenye benchi.
Ndio, wanasema lakini kigoli kimoja ambacho mnashinda kinakuwa kigoli cha dawa. Yaani kigoli kimoja kimoja kuanzia kwenye mechi ya Simba.
Mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, umeona? Kama Simba anakufa goli moja alafu anateseka, unataka huyu mtoto mdogo tumpe goli ngapi? Yaani Simba mpaka leo ile goli moja mpaka leo. Leo Jumamosi. Kesho muulize mshabiki wa Simba anateseka ile goli. Kesho huu mwezi mwaka muulize anateseka. Sasa
Na wanasema kigoli chenu kimoja ambacho kinakuwa kinafungwa dakika sawa na dakika ambayo ilifungwa kwenye mechi ile. Yaani kwa maana picha alionekana mganga wenu ndio inawatia mashaka kwa kuamini labda ni goli la
unapokuwa na wachezaji wakubwa, sawa? Unapo wachezaji wakubwa ambao daraja linastahili kucheza Tanzania, hawezi kusubiri ufike dakika 20. Ukifika dakika 20 wanahukumiwa. Kocha tulimwambia kama ushindi unakawia kufika dakika 15, inatakiwa atupishe. Unamtaka mchezaji gani ambaye Yanga hayupo? Mchezaji gani wewe unamtaka? Zaidi ya wachezaji na walipo Yanga sasa hivi hapa. Labda tumlete Ronaldo. Labda tumlete Ronaldo kama unataka wewe, lakini wachezaji wote ambao wapo wana level sawa ya kucheza Yanga Free ligi hii ya Vodacom. Wamekuja ligi ya Tanzania bara, si ndio? Wapo.
Ukianza kukompea wachezaji wa Simba na wa Yanga labda katika eneo tu la midfield, labda ni timu gani ambayo ina kiungo bora?
Blaza, unapokuwa kama una Faisal Salum. Ndio maana nasema siku zote jamani, kama nitamzungumzia Faisal nitakuwa namkosea. Lakini Faisal hataki kuzungumza una habari za kimataifa. Faisal hawezi kumzungumza upo unamchanganya kina Kapombe. Una umtendee haki.
Unataka mchanganya na nani?
Faisal unasema klabu bingwa jana Ronaldo alisawazisha goli. Ronaldo amehamia Manchester, si ndio? Unamzungumza na Faisal, unaingiza na Faisal pale. Sasa leo hii eti oh Kapombe amefanya hivi alafu Faisal. Si hapana. Niwaonye tu jamani, niwaambie waandishi wa habari. Sawa. Mnapokuwa mnamzungumzia Faisal Salum Abdallah Fei Toto, iwe kuna kipindi cha habari za kimataifa. Naombeni jamani, naombeni watendeni haki wachezaji wetu. Mchezaji ambaye anaonyesha ubora wa hali ya juu, mpeni thamani yake, mpeni thamani yake. Kuna wachezaji wa kawaida wapo, mbona dunia ina wachezaji wengi tu.
Kama nani?
Wachezaji wa kawaida, wachezaji wa kawaida.
Kama wapi?
Wachezaji wa kawaida kina Jonas Mkude, kina Boko wanakosa wa kawaida, wanakosa penati.
Wa kawaida.
Sasa eti Boko, eti oh, Boko akosa penati, Faisal kafanya hivyo hivyo, inaingia kweli?
Ukikosa penati ndio kawaida.
Haingii, haingii. Faisal Salum level nyingine, level daraja lingine. Kwa Tanzania hii jamani, Faisal tumweke kwenye habari za kimataifa.
Shukrani sana.
Asanteni sana.